Maskini wa sasa hivi ni watu ambao wamejenga, wana familia, wana magari wanaendesha na wana hela wanaingiza of course, lakini bado ni maskini. Unajua ni kwa nini? Tunawapima pale ambapo ikitokea bahati mbaya amepata ajali, hawezi kufanya kazi tena, amepofuka, hawezi kufanya kazi tena, ameugua muda mrefu, hawezi kufanya kazi tena, au bahati mbaya amefariki, ameacha familia yake. Hapo ndo utajua kama huyu alikuwa ni maskini au alikuwa ni tajiri. Akitokea bahati mbaya, yani yeye ameugua muda mrefu, maanake na biashara yake imeugua, ule uwezo wako wa kuingiza pesa haupo tena na inapotelea mbali, huwezi kujua biashara imeelekea wapi. Au mtu amefariki, lakini mke wake na watoto wake wanaishi kama maskini, wanahangaika hela ya kusomeshwa hawana, wanahangaika kwa ndugu, wanaelewa kwa ndugu bila msaada wowote, na wanabaki wanawalaumu ndugu. Kumbe ilitakiwa mlaumu baba yao ambaye alikaa bila kutengeneza mfumo wa kipato endelevu. Wewe saizi inabidi uwe makini na aina ya kipato ambacho unakiingiza, aina ya biashara ambayo unaifanya. Je, ikitokea umeugua